Naam, jana Novemba 25 ulimwengu wa soka ulikuwa katika majonzi baada ya kupokea taarifa kutoka pale Argentina kuhusiana na gwiji wa soka duniani Diego Armando Maradona kuhusiana na kifo chake ama taarifa za kifo chake. Sisi kama Talent Online TV hatukuweza kukusogezea habari zozote kwa zile sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu. Lakini leo pia hapa tuna habari kuhusiana na taarifa hizo, lakini nini ambacho kimetokea basi tunazo hapa mezani kwetu, na tunaambiwa kocha aliyekuwa ni kocha pia lakini pia mchezaji Diego Armando Maradona ameweza kufariki dunia kama taarifa ambapo hapo jana Novemba 25 zilivyoweza kueleza. Sasa kifo cha Maradona, rais wa nchi hiyo atangaza maombolezo siku 3. Hii ni heshima eh? Ndio. Naam, ni kwamba hebu ungana na mimi nikusogezee japo kwa ufupi tu makala ya Diego Armando Maradona kwa ufupi tu tumfahamu ilikuwaje mpaka umauti ukamkuta. Ni kwamba rais wa Argentina Alberto Fernandez ametangaza siku 3 za maombolezo ya kitaifa kufuatia kifo cha gwiji wa nchi hiyo Diego Armando Maradona. Maradona ambaye alikuwa kiungo huyo mshambuliaji wa Argentina amefariki ikiwa ni wiki kadhaa baada ya kufanyiwa upasuaji wa ubongo ambao madaktari walimwambia ulifaulu, lakini baada ya upasuaji huo ilitangazwa kuwa Maradona angeanza matibabu ya uraibu wa pombe. Taarifa kutoka klabu ya Napoli ni kwamba uwanja wake wa San Paulo utabadilishwa jina kwa heshima ya Diego Armando Maradona ambaye akiwa na timu hiyo alicheza mechi 259 akifunga mabao 115 na pasi za mabao 29. Lakini vile vile akiwa na Napoli alitoa ubingwa wa ligi kuu ya Italy mara mbili, alisaidia kubeba UEFA Cup pia. Akiwa na timu ya taifa mnamo mwaka 1986 akiwa nahodha wa Argentina aliongoza kushinda kombe la dunia nchini Mexico huku akionyesha uwezo binafsi mkubwa katika ushindi huo. Maradona alifungia Argentina magoli 34 katika mechi 91. Alishiriki michuano minne ya kombe la dunia alipoiongoza taifa lake ama alipoongoza taifa lake katika fainali ya kombe la dunia mnamo mwaka 1990 nchini Italy ambapo walifungwa na Ujerumani Magharibi. Alikuwa tena nahodha wa taifa lake katika mashindano ya mwaka 1994 nchini Marekani, lakini aliweza kurudishwa nyumbani baada ya kubainika alitumia dawa za kuongeza nguvu. Katika miaka yake ya mwisho ya uchezaji aligubikwa na utumiaji wa dawa za kusisimua misuli pamoja na dawa za kulevya. Nyota huyo alitaabika na matumizi na uraibu wa dawa za kulevya aina ya cocaine na alifungiwa kucheza mpira kwa miezi 12 baada ya kubainika kuwa alikuwa akitumia dawa hizo mwaka 1991. Alistaafu kusakata kandanda la kulipwa mwaka 1997 katika siku ya kuadhimisha miaka 37 ya kuzaliwa kwake akiwa na klabu ya maarufu nchini Argentina ya Boca Juniors. Maradona alichaguliwa kuwa kocha wa timu ya taifa ya Argentina mwaka 2008 na akaachana na kibarua hicho baada ya kombe la dunia mwaka 2010 ambapo Argentina ilitolewa na Ujerumani katika hatua ya robo fainali. Lakini baada ya hapo akaenda kuvinoa vilabu kadhaa katika nchi ya Umoja wa Falme za Kiarabu na kisha Mexico. Mpaka umauti unamfika alikuwa na timu ya Gimnasia ya Esgrima inashiriki ligi kuu ya Argentina. Nyota wa zamani wa Brazil Pele ameongoza salamu kumradhi za rambirambi kwa msiba wa Maradona, akitoa taarifa fupi akisema siku moja tutacheza pamoja mpira juu mawinguni. Mshambuliaji nyota wa zamani wa England Gary Lineker amesema mchezaji bora zaidi wa soka langu na yewezekana. Mchezaji bora zaidi kuwahi kutokea baada ya maisha ya baraka na mikasa. Natumai utapata utulivu katika mikono ya Mungu.
Huyo ndiye Diego Armando Maradona. Taarifa nyingi jana pia zilitembea kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo chake hicho, lakini nasi Talent Online TV tumeamua kukusogezea hiyo. Basi hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao subscribe, lakini pia mmetana notification kama ndo mara ya kwanza, turn on notification, lakini pia ungana na sisi kupata taarifa zetu. Basi sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine.